Hivi wanafunzi tunasimama hapa katika kituo, magari ya mkundi mara nyingi yanapita na kutukataa.
Wazazi pia nao wasimamie watoto zao kwamba wasichague magari wanapokutoka nyumbani, wasimamie, waseme.
Julai 1 mwaka huu ilikuwa ni siku pekee kwa wanafunzi wa shule za sekondari na msingi nchini kufungua msimu mpya wa masomo baada ya kutoka likizo ya takribani mwezi mmoja, huku jukumu kubwa la kuhakikisha wanafunzi hawa wanafika shule likiwa chini ya mzazi, mtoto mwenyewe, walimu na jamii kwa ujumla. Moja ya swali ambalo nimekuwa nikijiuliza mara kwa mara, yaweza kuwa si mimi tu, hata wewe pia, pindi nipitapo katika vituo vingi vya kupandia daladala, ni nini hasa sababu inayopelekea idadi kubwa ya watoto, yaani wanafunzi, kusimama kwa muda mrefu kungoja usafiri, ili hali wakati mwingine ukiona gari zikiendelea na jukumu lake la kubeba na kushusha abiria? Kutokana na swali hilo, Nia24 TV tukaamua kuingia mtaani kusaka ukweli na jibu la swali hilo. Tumefanikiwa kuzungumza na baadhi ya wanafunzi, kwa upande wao wakawa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Sabina Yusufu Idi, sisi ni wanafunzi wa shule ya msingi Msamvu A. Wanafunzi tunapata shida katika magari ya mkundi. Kama hivi wanafunzi tunasimama hapa katika kituo, magari ya mkundi mara nyingi yanapita na kutukataa. Saa nyingine kama hivi Msamvu gari imesimama, wanafunzi mmekaa kwenye siti benchi. Konda akiona anakosa abiria na kusimamisha mwanafunzi kwenye siti benchi, anakaa mtu mzima, au unasimama kwa muda mrefu mpaka kituo chako unachoshuka.
Ilikuwa ni asubuhi, nimefika kituoni, nataka kupanda gari, magari yanatukataa na kusukuma, sogea kwanza aje mtu mzima apande, wanakusukuma. Kwa kupata magari asubuhi yani kubahatisha bahatisha tu.
Unahisi wanakataa kwa sababu gani?
Wanatukataa na sisi kwa sababu ya nauli zetu. Tunawaomba tusaidie, kama tuwaulize kwa sababu gani wanatukataa, na sisi wenyewe ni binadamu kama wao, tunataka tupande magari kama wao.
Malalamiko mengi kutoka kwa wazazi ni watoto wao kuchelewa kurudi nyumbani pindi watokapo shuleni.
Naitwa Hadija Waziri, nakaa mtaa Msamvu Mkwajuni. Changamoto ya hapa kuhusu watoto, kuna changamoto kubwa sana. Watoto wanapata shida usafiri, umeelewa eh? Unakuta mpaka saa 1 watoto wapo, magari yanawakataa kuwapakia.
Kwa jinsi ambavyo mnaona, kwa nini wanawakataa?
Ndio sijajua kwa sababu gani wanawakataa, labda inawezekana labda kwa vile watoto wadogo wanawalipia 200 200, na ndio maana wanawakataa, wanawapakiza wakubwa. Kwa sababu hata mkubwa mwenyewe akiwa anaenda na mtoto wa shule wanakubali kumkataa ule mkubwa, kwa sababu wanaenda na watoto wa shule. Ndio changamoto.
Unafikiri sasa ombi lako ni nini au maoni yako ni nini sasa kwenye hili?
Mimi naona serikali tu iwasaidie hao watoto, wanateseka sana. Umeona? Yaani wanateseka. Kama mimi nakaa hapa ndo nashuhudia mpaka saa 2 wazazi mimi wananisumbua kwenye simu, wananipigia simu, watoto saa 2 hawajaenda majumbani. Umeelewa eh?
Je, walimu wanazungumziaje kazi ya hii? Huyu hapa mwalimu mkuu wa shule ya msingi Msamvu A ndani ya manispaa ya Morogoro, ndugu Michael Daniel anaeleza.
Kuhusu usafiri kwa wanafunzi ni changamoto. Changamoto inakuja pale ambapo mtoto anakuwa ameamka saa 11 kaamshwa au saa 12 na ameandaliwa na mzazi wake, lakini bado kuchelewa shuleni kuko pale pale. Sababu gani zinasababisha mtoto akachelewa shuleni wakati huo huo aliwahi kuamka na kuandaliwa? Ni kwamba chombo cha usafiri anaweza akawa ni yeye peke yake amefika kwenye kituo cha gari. Sasa kondakta na dereva hawezi wakamsafirisha yeye akiwa peke yake, ni lazima watakaa wasubiri abiria wengine Waweze kufika mahali pale na wapande basi ili yeye asipate hasara kama mfanyabiashara. Lakini bado watoto wamekuwa, unaweza kukuta kwamba umewatawanyisha saa 8 hapa shuleni na nusu kulingana na ratiba au saa 9. Lakini unaweza ukaenda mjini kama mtu mzima kwenye shughuli zako, ila wakati wa kurudi unakwenda, kwa mfano mimi nakaa Kionda, unakuta watoto bado wapo hapa hapa na giza linaingia. Ni kwa nini? Kwa sababu vyombo vya usafiri vimekuwa vikichagua abiria. Wanafunzi wapo na watu wazima wapo, lakini wanaangalia nani mwenye hela kubwa ndio wanamchukua. Nao ni changamoto, kwa sababu tunakuwa tunapigiwa simu, watoto mbona hawafiki nyumbani. Lakini pia na ajali, katika hali ya kudandia ni ajali, lakini kuvuka huko wanakokwenda bado ni ajali. Kwa kifupi, usafiri umekuwa ni changamoto sana kwenye tendo la ujifunzaji na ufundishaji. Linaathiri mtoto, linaathiri pia na ratiba nzima.
Kwa upande wao madereva na makondakta wa magari haya yanayotoa huduma ya usafiri yaani daladala, nao wakazungumzia suala hilo.
Okay, mimi naitwa James Lukindo, mmiliki wa daladala Morogoro. Naona mmekuja na mada kwamba tunawacha wanafunzi au hatupakie wanafunzi. Hiyo si kweli. Wanafunzi wa shule za msingi hawana shida. Ukiwakuta ukisimamisha gari watapanda na unaangalia capacity. Ukichukua kuna siti yao iko pale inaitwa city bench. Wao wanakaa pale wakitosha, unawaambia subirini watu wazima waingie, baada hapo naona chukua wanasimama. Hicho cha kwanza. Ila cha pili, wanafunzi wa sekondari wanachagua magari, wanahitaji magari yenye mziki mnene, wanahitaji magari yenye dundo. Unaweza kawa huna abiria ukaona hawa ni wanafunzi sana, wajukuu zangu au wanangu, ngoja niwachukue niwaishe shuleni, lakini wao wanakuambia ondoka na gari yako, au wala hawakusemeshi. Lakini kubwa la tatu, nauli pia sasa hivi ni ndogo kulingana na wakati halisi tuliokuwa nao. Nauli za daladala zimeshapanda zaidi ya mara, yani zimeshapanda karibu mara tatu, lakini bado nauli ya mwanafunzi inabaki 200 ile ile. Mafuta yamepanda. Tangu wanafunzi wanalipa shilingi 200 na wakati mafuta yalikuwa shilingi 1800 2000. Lakini mpaka sasa hivi mafuta ni 3000 na kitu, lakini bado nauli ni 200 ile ile. Kwa hiyo nauli nayo pia iangaliwe.
Isipokuwa wanafunzi wanaweza kukaa kwenye vituo vya daladala kutwa nzima, wametoka shuleni wanashinda kwenye vituo vya daladala, wanachagua gari ambayo ina muziki kwa muda mrefu sana, wanashinda na tunawaona. Na ukijaribu kuwaita kwamba wapande kwenye daladala kama haina muziki, wanakuzomea.
Kutana na changamoto, mwanafunzi amekuja kukuomba hana nauli kabisa.
Mara nyingi sana. Ila isipokuwa wanafunzi hao na shule ya msingi ndio waga tunakutana nazo changamoto hizo, na huwa hatuwaachi. Kuacha tuwaachage hata siku moja.
Sisi sheria inasema kwamba wanafunzi kila gari tubebe wanafunzi wawili, kila gari watatu, lakini anajitokeza dereva huwa anabebaga gari nzima. Yani gari nzima anajaza wao. Fikiria hela anayopata ni ndogo, lakini anawabeba. Hapa hata ukifanya research hapa, ukifika mchana utakuta kuna gari zinapita hapa zimebeba wanafunzi, gari zimejaa. Kwa hiyo ina maana kama hii 200 ingikopo haikidhi, sidhani hata mtu angebeba wanafunzi gari zima. Na hizi gari mara nyingi asubuhi zinakuja na wanafunzi na jioni zinakuja na wanafunzi. Hapa mchana ndio kidogo huwa tunatafuta abiria wa kawaida ambao wanakuwa na nauli zao kubwa. Kwa hiyo swala la wanafunzi, sijawahi kupata malalamiko yoyote kwa watoto wote waliopo kwenye ile eneo kuja kunilalamikia kwamba bwana, nimepanda ile gari tumekataliwa na nini na mwenye gari.
Ishu ya wanafunzi hapa ishakuwa tatizo sugu, sio hapa. Toka tuko stendi ya zamani tuko chini. Wanafunzi ni tatizo sugu. Wanafunzi wamegawanyika katika makundi zaidi ya mawili. Wapo wanafunzi wakifika hapa wanapanda magari wanaondoka. Wapo wanafunzi wakifika hapa hata saa 8 wao hawataki kuondoka. Unawaambia mwanafunzi panda gari, anakuambia hii hapana. Mwanafunzi wa Manyuki unamwambia panda gari, anakuambia mimi naenda Azimio. Wakati wewe unamjua anakaa Manyuki, anakuambia mimi naenda Azimio. Alafu gari Azimio ikija anakubadilishia, anakuambia mimi naenda Manyuki, ili mradi endelee kuwepo. Ili tatizo la wanafunzi lianzie kwa wazazi nyumbani, wafuatilie watoto zao.
Nia24 TV tumepiga hodi katika ofisi za mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA mkoa wa Morogoro kutaka kujua nini hasa mikakati ya kukabiliana na changamoto hiyo.
Ni kweli hiyo changamoto imetokea, lakini sisi kama mamlaka kuna hatua tumeshazichukua za kuweza kukabiliana na hiyo changamoto. Na upande wa changamoto hiyo tunaweza tukaizungumzia ni pande mbili inaweza kusababisha hiyo changamoto kutokea. Na hiyo changamoto inasababishwa na vitu viwili. Sababu ya kwanza ni madereva na makondakta Lakini pia sababu ya pili ni wanafunzi wenyewe. Kumekuwa na tabia, tukianza upande huu wa wanafunzi wenyewe, wa kuchagua magari ya kupanda, hasa wanafunzi wa sekondari. Utakuta mwanafunzi akiona kwamba gari haina leseni, haina mziki, basi anaona hiyo gari haimfai, anaamua kusubiria gari nyingine. Kwa hiyo kutokana na changamoto hiyo, unakuta wanarundikana na kusababisha msongamano usiokuwa na sababu yoyote. Lakini pia sababu nyingine inasababishwa na makondakta kuchagua abiria wa kupakia. Hawa abiria wadogo wadogo tunasema wanafunzi wanapenda kuwaita chenga. Chenga maana yake ni watu wasiokuwa na faida katika upande wa mapato yao. Na changamoto hiyo kweli imejitokeza, lakini sisi kama maafisa tumeendelea kulitatua na kulichukulia hatua, na mara nyingi tumeanza kuwa katika maeneo ya kupakia abiria, especially tunasema yale maeneo ya Msamvu shule, ndio huwa changamoto hiyo inatokea, lakini pia na mjini kati baadhi ya vituo. Kwa hiyo hatua tulioichukua ni kuhakikisha kwamba tunasimamia hilo zoezi, lakini endapo itabainika mzazi umeona kitu kama hicho, tunapenda pia ututaarifu sisi LATRA, utujulishe kwa kuishika namba ya gari husika. Ukituletea namba ya gari husika, tutaweza kuwaita wahusika wa gari hiyo na kuweza kuwachukulia hatua. Kitu kingine pia tumeweza kukifanya kwa ajili ya kutatua changamoto hii, ikiwa ni pamoja, hii ni faida ya wote, kwamba kuna ruti mpya ambazo zitaanza kuanzia Jumatatu. Ruti hiyo mpya itaanzia hospitali kubwa kwenda maeneo tofauti tofauti ya mji wa Morogoro, ikiwepo pamoja na Mkundi, Azimio, Manyuki. Lengo la kusogeza huduma katika eneo la hospitali ni pamoja na kuwahudumia wanafunzi waliopo wanaozunguka tunasema eneo hilo. Kwa hiyo kutokana na hiyo changamoto, wananchi tupende kusema poleni, hilo swala tumeshalipata na tunalifanyia kazi, na kazi tumeshaanza kuiona, mambo yameanza kwenda vizuri. Lakini pia kuna nafasi tutakuwa na wamiliki muda si mrefu na makondakta kuweza kukaa na kuongeana nao, tuone utatuzi wa changamoto hii unavyozidi kuendelea kwa kupiga hatua zaidi. Na upande wa nauli ya wanafunzi, nimesikia kuna malalamiko kwamba nauli ya wanafunzi wapandishiwe, lakini hicho kitu hakitawezekana kwa sasa hivi, kwa sababu hata hiyo rate iliyopigwa, manake nauli ya mwanafunzi ilikuwa compensated kwa mtu mzima. Kwa hiyo hakuna haja ya kuongeza nauli kwa upande wa wanafunzi. Wanafunzi nauli zao ni 200, itabaki hiyo 200 kulingana na distance ambayo wanaenda, lakini endapo itafaa itafanywa hivyo, lakini kwa sasa hivi hatujaona sababu ya kupandisha nauli. Ikifaa tutakuja kupandisha, lakini kulingana na sababu maalum ya gharama za uendeshaji. Sisi tulivyopiga gharama za uendeshaji tumeona kwamba inafaa, na wao wenyewe walikuwepo wakati hilo zoezi linafanyika. Kwa hiyo tupende kusema kwamba hiyo nauli inafaa na inatosha. Cha msingi tu ni kuhakikisha kwamba magari yote yanabeba wanafunzi. Tukishirikiana kubeba wanafunzi kwa wakati mmoja magari yote, tunaamini kwamba hakuna hiyo changamoto. Sasa kukiwa kuna ubaguzi wa gari na gari, ndio hii changamoto inatokea. Lakini tukishirikiana kwa pamoja kwamba mimi ninabeba wanafunzi labda 5 au 10, kila gari kafanya hivyo, sidhani kama kuna changamoto inaweza ikaendelea upande huo.
Labda kwenye upande sasa wa adhabu, sasa ikigundulika sasa dereva au konda akafanya kosa kama hilo, ni adhabu zinasemaje?
Sasa upande wa adhabu sisi kwetu zipo, lakini tukimbaini kwamba mtu amemshusha mwanafunzi kwa sababu isiyoelezeka au kwa sababu isiyokuwa na mashiko, hakika tutamchukulia hatua. Na hatua faini huwa tunaziandika, na jeshi la polisi pia wana faini zao, lakini kwetu sisi tuna faini kubwa tu. Nadhani madereva wengi wanazifahamu faini zetu, kwa sababu huo ni utovu wa nidhamu. Sasa kama yeye asipombeba abebwe na nani? Na ule kumbuka ni usafiri wa umma. Tunapozungumzia umma ni pamoja na hao wanafunzi wanaokuwa wakienda kusoma, wanaenda kusoma na kurudi. Hao ni umma pia, wanapaswa kutumia hayo magari.
Hii ni Nia24 TV. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ni Samson Simon.